Tunaingia tena sehemu yetu ya pili ya somo letu la mahusiano. Na katika sehemu hii ya pili, kumbuka katika sehemu ya kwanza tuliangalia ni nini maana ya mahusiano na tukaona mahusiano ni muunganiko. Leo nasogea mbele kidogo, tunakwenda kuangalia mahusiano asili yake ni wapi, yalianzia wapi, nani mwanzilishi wa mahusiano? Mahusiano yameanzia Facebook, yameanzia wapi? Nani mwasisi wa mahusiano? Mahusiano asili yake ni Mungu mwenyewe alianzisha, ama Mungu ndio mwanzilishi wa mahusiano. Utaniambia Leah ni mwanzilishi wa mahusiano wapi? Katika bustani ya Edeni. Biblia inasema wakati Bwana Mungu amezifanya mbingu na nchi na jeshi lake lote vimekamilika. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo, kuanzia ile sura ya kwanza pale wakati Mungu anafanya uumbaji siku ya kwanza mpaka siku ile ya sita, utagundua kuna msemo Mungu alikuwa anautumia baada ya kumaliza kitu fulani. Kama alisema naliweko anga, alipomaliza akasema na tazama ni vema, akasema hiki nilichokifanya ni chema. Yaani Mungu alikuwa hafanyi kitu akaondoka, alikuwa akishafanya anarudi kukitathmini, kina viwango gani, kina ubora gani. Alafu mwisho wa siku akishamaliza ile tathmini yake anasema wow, kitu nilichokifanya ni chema. Yaani anajiridhisha yeye mwenyewe kwa kazi nzuri aliyoifanya. Lakini tunapoendelea sura ya pili, alipofika kwa Adamu, sura ya pili mstari wa 18. Kumbuka alikuwa ameumba hivi vitu vingine akamuumba na Adamu. Sasa anapokwenda kwa Adamu tunaona anatumia neno ile sura ya pili mstari wa 18 ya Mwanzo, anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Wakati najaribu kutafakari hili andiko, wakati naandaa hili somo la mahusiano, nikawa najaribu kupata picha kwamba yani dunia haingekuwa tamu au haingekuwa na ladha kama ingekosa kitu kinachoitwa mahusiano, au kwa lugha tuliozoea tunaita mapenzi. Naona wengi tukiita hivyo ndio lugha tumeizoea zaidi. Kwa dunia kama ingekosa kipengele hiki cha mapenzi ingekuwa haina ladha. Yaani Mungu alipomwangalia Adamu akagundua kuna vitu vinamisi kwa Adamu. Adamu alikuwa anaonekana mpweke. Adamu alikuwa anaonekana hana raha. Adamu alikuwa anaonekana mnyonge. Na Mungu akaliona hilo. Akasema si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. It means kwamba mwanaume akiwa peke yake tu hakuna ladha ya maisha, yani kuna vitu vimepungua kwake, na mwanamke akiwa peke yake tu kuna vitu vimepungua kwake. Sasa Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Maana yake si vema dunia iwe bila mahusiano au kipengele cha mapenzi kisiwepo. Kwa hiyo alianzisha mahusiano ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni. Sasa wakati najaribu kuwaza hivi vitu, najua akili yangu ikaenda mbali. Nikawa najaribu kuwaza, Adamu alikuwa mnene, Adamu alikuwa mwembamba. Yaani nikapanuka ufahamu wangu. Alafu nikajiuliza, na vipi kuhusu Eva? Alikuwa mwembamba, alikuwa ni bonge, alikuwa ni mtu wa namna gani? Lakini yote kwa yote, kitu ambacho nikaja kugundua ni kwamba kila kitu Mungu alichokifanya kwa habari ya mahusiano kina sababu na kina maana. Utaniambia unamaanisha nini? Alipoanzisha eneo hili la mahusiano, hatujui Adamu kama alikuwa mnene au alikuwa mwembamba. Lakini kitu ambacho mimi nikakiona, ama kitu ambacho wakati najaribu kuliwaza hili jambo kwa mapana, nikagundua, unajua leo hii tukifuatilia unakuta wengine pengine mke wake ni mnene, mwingine pengine mke wake ni mwembamba, mwingine mume wake mnene, hivyo yani unajua zile. Sasa nikaa najaribu tu kuwaza mimi kwa mapana, wakati najaribu kuwaza nikajiuliza, na vipi kama wamama wote pengine wangekuwa vibonge? Alafu pia nikajiuliza vipi kama wababa wote pengine wangekuwa vibonge? Sasa nikagundua pia Mungu aliposema Adamu si vyema awe peke yake, alimpa Eva wa kufanana na yeye. Hebu acha hapo nizungumze kitu kwa habari ya wanandoa. Jifunze kuridhika na mtu wako uliye naye. Haijalishi ni wa namna gani. Mimi naamini kabisa wakati unaenda mwanzoni kabisa ulikuwa umemuona ni mtu wa namna gani. Kitu gani leo kinaweza kikakufanya ukaacha kuridhika na mpenzi wako?
Kitu gani leo kinaweza kikakufanya uone pengine hana viwango? Mimi nafikiri tatizo linakuwa kwako, lakini sio kwa mpenzi wako. Mungu ndiye alianzisha mahusiano akasema huyu mtu anatakiwa awe na msaidizi. Sikiliza nikwambie, huyo uliye naye ni wa thamani sana. Kama utaona pengine anashuka thamani au unaanza kuhisi hana thamani, ni wewe umemshusha thamani yake. Ni wewe kuna mahali umeacha kuwajibika. Lakini kama utasimama katika zamu yako kwenye mahusiano yenu, nataka nikwambie huyo uliye naye ni bora na anatakiwa aendelee kuwa bora kila itwapo leo, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa mahusiano na ndiye aliyekupa huyo mtu uliye naye. Hebu endelea kufatana na mimi katika masomo haya sehemu ya 3. Nitaanzia hapa hapa, tutaendelea. Kuna wakati nitakuchekesha, kuna wakati nitaongea na wewe serious, lakini yote kwa yote tukimaliza na kuhakikishia hutajuta tena kwenye eneo la mahusiano. Nakupenda sana na kutakia kila la heri kwenye mahusiano yako. Amen.